Kutoka Angola, Simba wakiwa wamefanya maandalizi yao ya mwisho kwenda kuwavaa Deportivo Agosto, wenyeji kutoka Angola. Tuko na mwanahabari CHARLES ABEL, alikadhalika ni mchambuzi wa soka ambaye naye ameungana na timu kuja kutazama kile ambacho kinaenda kujiri hapa kwa wawakilishi hawa wa Tanzania. Charles, kwanza uhali gani?
Mambo vipi?
Safi kabisa, kwema.
Kwema.
Bwana, tumeshuhudia maandalizi ya mwisho kwa Simba Sports Club. Ukiwa kama mwanahabari mwandamizi, ni picha ipi ulioipata kuelekea mchezo wa kesho?
Maandalizi ambayo Simba imeyafanya kuanzia ilivyosafiri mpaka kufika hapa na namna ilivyopokelewa na ilivyoingia hapa inaonyesha kabisa kwamba Simba wamejiandaa kufanya vizuri katika mchezo wa kesho, kwa sababu ukiangalia namna ambavyo mwalimu Mgunda alikuwa anaiandaa timu yake inaonekana kabisa haiandai kwa ajili ya kuja kulinda, ameiandaa kwa ajili ya kuja kushambulia. Kwa hiyo pengine tusubiri kesho timu zitakavyoamka tuone namna gani ambavyo wachezaji watakwenda kukifanyia kazi kile ambacho mwalimu Mgunda amewaandaa nacho, lakini inaonekana kabisa Simba wamekuja hapa nanili Rwanda, Angola kutafuta ushindi.
Lakini ukipata nafasi ya kuzungumza na kocha Juma Mgunda, ni lipi ambalo ungeweza kumshauri ikiwa ni mechi ya ugenini?
Mwalimu yeye ana game plan yake kulingana na namna alivyoona wapinzani, na yeye ndio ana jicho la kiufundi zaidi kuliko mimi. Kwa hiyo yeye anajua jinsi gani awaandae wachezaji wake kuendana na mchezo huu, na sina shaka kwamba anafahamu mahitaji ya timu katika mchezo huu ni nini, na yeye kama mwalimu na benchi lake la ufundi wameonaje Agosto na wameionaje timu yake kuweza kupambana nao. Jambo kubwa ni kwamba ushauri wangu ni kwamba kwa wachezaji wanatakiwa wavuje jasho kwa ajili ya timu yao, wanatakiwa wavuje jasho kwa ajili ya taifa la Tanzania, kwa sababu wamebeba dhima muhimu na nafasi muhimu ya kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania.
Ukubwa walionao Simba unaona ukienda kuibeba ikiwa wana uzoefu wa kutosha wa michuano hii ya klabu bingwa?
Of course Simba wana uzoefu mkubwa na uzoefu wao tumeuona hata namna ambavyo walikuwa tumewasili hapa Angola, namna Angola wanavyoizungumzia Simba, hata namna mapokezi ya Simba uwanja wa ndege na hata huku katika uwanja wa mazoezi, unaona kabisa ni kwa namna gani Simba imechukuliwa kwa ukubwa wake. Kwa hiyo hiyo inaweza ikawa factor mojawapo ya kuwapa Simba hali ya kujiamini kuelekea mchezo wa kesho.
Naam, mimi ni kushukuru sana, na kutoka hapa Angola tunamaliza namna hiyo tukiwa tumekamilisha kile ambacho kinajiri kutoka hapa. Shukrani sana.